Huenda kuna mtu mmoja mahali hapa ni mzuri, lakini ndani yake kuna mapooza. Huenda yeye yuko vizuri tu, ana mawazo mazuri tu, lakini ndani yake anatoka mapooza. Huenda mapooza ya kurithi, huenda mapooza ya namna yote ile. Nami nimekuja mbele zako Bwana, nakataa roho ya mapooza, nakataa roho ya mapooza. Nenda mbele za Bwana, nenda kakatae hayo mapooza kwenye ardhi, nenda kaiombee hiyo ardhi, nenda kaisemeshe kwa jina la Yesu. Ardhi ambayo inakataa wewe uzae, ardhi ambayo inakataa wewe upate, ardhi ambayo inakataa wewe ufanikiwe, nenda kaiemeshe, nenda kaisemeshe. Ewe ardhi unayezuia kazi, ewe ardhi unayezuia biashara, huenda ni nyumba unayokaa iko na uzito, kila ukitaka uombe unakuta uzito umekukamata, unakuta ratiba zinaharibika, hata neno usomi uzito umekukamata, hata wakati unataka uombe unakuta mwili unakataa. Jilazimishe mwanangu, kataa hiyo hali ya giza iliyokamata mikono, iliyokamata kichwa, iliyokamata mawazo, kila uzito wa kila namna. Hata kama hujui kuomba, unasema mimi siwezi kuomba, mwambie Bwana Yesu nisaidie, ninaomba, nakataa, nakataa, ninavunja, ninavunja, navunja hayo mapooza kwa jina la Yesu. Nataka watu waendelee kuomba, nataka waendelee kuomba. Usione kwamba huna uhitaji, usione huna uhitaji, una mahitaji mengi, unahitaji vitu vingi. Watu wengine wanadharau, ni dharau zao ndio zinawafanya maisha yao hivyo hivyo. Dharau zako zitakufanya uonekane hivyo hivyo, hizo dharau zitakuponza. Mwambie Bwana, sitakuzoea, maana sijui baraka zangu ziko wapi. Sitazoea mambo yako, maana sijui baraka zangu ziko wapi. Mwambie Bwana nisaidie, nasema kwa kinywa changu, Bwana nimejiinua, Bwana nimeona kwamba siwezi kuomba, Bwana nimeona kwamba mimi nastahili. Mwambie Bwana nakataa uzito, kataa uzito, kataa uzito, kataa uzito, kataa uzito. Tamka kwa kinywa chako, mwambie Bwana nakataa uzito. Endelea kuomba, endelea kuomba. Nataka watu muombe. Na ardhi walikufukia kabisa, wakakusahau, wakakuweka chini sana. Huenda kifamilia mliweza kuunganishwa na masadaka na makafara na makuku na mambuzi na makondoo na mang'ombe, wakachinja damu, wakaisemesha, wakaizuilia ninyi kuinuka.
Anaondoka moto nao, moto na wewe mwachie, achia mara moja, achia mara moja. Kaa vizuri wa nyuma, kaa vizuri, hizo roho zinaishia, hizo zinaondoka, hizo zinaondoka, hizo zinaondoka, hizo zinaondoka, hizo zinaondoka, hizo zinaondoka, hizo zinaondoka. Fire! Power, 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 power! Moto, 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 moto. Moto kwa damu ya Yesu. Huo moto, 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 huo moto. Napush moto, nasukuma moto, nasukuma moto. Wewe achia, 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 achia. Mumemtesa kwa muda mrefu, mumefunga maisha yake, mmefunga heshima yake, mmefunga kwenye ndoa, mmefunga kwenye kazi. Leo nawachomoa, nawachomoa, nawachomoa. Hao wanaondoka, hao wanaondoka, hao wanaondoka. Wanaokuja usiku wanabadilika kuwa majoka. Hao wanaondoka, hao wanakamatwa, hao wanakamatwa, wanasikia moto. Hiyo nguvu inapita, hiyo inapita, hiyo inapita, hiyo inapita, hiyo inapita. Fire, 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 fire. Moto kwa jina la Yesu. Achia. Achia mara moja, achia mara moja, achia mara moja. Mguse tena kitovu, mguse, tuguse mahali hapo, mguse mahali hapo, mguse mahali hapo. Naona roho hiyo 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 inashuka, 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 hiyo inashuka. Wewe achia, achia mara moja, roho ya giza katikati yako, hiyo inaondoka, hiyo inaondoka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ni mimi mtumishi wa Mungu Margaret Polycarp Jovin, ninapatikana katika kanisa hili la The Voice of Deliverance Church Rehoboth, neno kwa maombi, chini ya kiongozi mwandamizi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa, kiboko cha wachawi. Ninakukaribisha sana uende ukasikie siku ya leo watu ambavyo jinsi Mungu amekutana nao na kuwahudumia katika ibada kuu hii ya Jumapili. Siko peke yangu, pembeni kuna mwanakaka atakwenda kujitambulisha mwenyewe na Mungu atakubariki kwa ushuhuda.